Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise the Lord, saints.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Takatifu. Bwana Yesu asifiwe.
For this is the day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana ameiumba,
Let us rejoice and be glad in it.
tufurahi na tushukuru, tumbariki.
Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
Hallelujah. I'm Elder Cosman E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Boker Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry. Praise God. Hallelujah.
Haleluya.
And we find it a pleasure and an honor to be before God's people today
Ni furaha na tunanyenyekea kuwa mbele ya watu wa Mungu siku ya leo kuleta mkate wa uzima.
to bring forth the bread of life. But Jesus said,
Yesu alisema
man shall not live by bread alone,
wanadamu hawataishi kwa mkate peke yake,
but by every word that proceedeth out of the mouth of God.
bali kwa kila neno litokalo kutoka kwenye kinywa cha Bwana.
And we know that faith cometh by hearing,
Tunajua imani huja kwa kusikia
and hearing by the word of God.
na kusikia neno la Bwana.
But we're also encouraged not just to be hearers of the word,
Na tumepewa moyo tusiwe tu wasikiaji wa neno,
but doers of the word of God.
bali watendaji wa neno.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We're going to go to our lesson today, and the title of our lesson today, God Did It.
Tunaenda kwenye somo letu la leo. Kichwa cha habari cha somo la leo ni kwamba Bwana alitenda.
God did it. He created the heavens and the earth.
Aliumba mbingu na dunia.
He created everything that was created by him and for him. And without him was nothing made.
Kila kitu kimeumbwa na yeye kwa ajili yake, bila yeye hakuna kilichoumbwa ambacho kimeumbwa.
Amen. We're going to go to the scriptures and I'm going to prove that to you.
Tutaenda kwenye maandiko.
But I wanted to also, the reason for this lesson is that man claimed a lot of things that he's done in this world for humanity.
Sababu ya somo la leo ni kwamba mwanadamu kuna vitu vingi anadai kwamba amevifanya kwa ajili ya wanadamu wengine.
I hear a lot of I did this and I did that, and they have various award shows for various accomplishments.
Anasikia sana watu wakisema nimefanya hiki, nimekamilisha hiki, nimegundua hiki, na wengi wanapewa tuzo kwa vitu walivyotenda.
Whether it be music awards or sports awards or awards for science and so forth, man is always claiming what they've done and give glory to themselves.
Whether inawezekana ikawa ni kwenye mambo ya miziki au michezo au mambo mengine mbalimbali wa wanadamu waliogundua. Mwanadamu anapenda sana kupewa sifa kwa mambo aliyofanya.
But it's God that give us, hallelujah, gifts.
Ni Mungu ndio anayetoa karama
It is God. God don't get, he don't get credit.
na vipaji.
He don't get the glory for the things that we do in life.
Mungu mara nyingi hapewi sifa kwa mambo tunayokamilisha katika maisha,
And man is steady stealing God's glory.
na mwanadamu anaendelea kumuibia Mungu utukufu wake.
Amen.
Amen.
But I want to show you through the scriptures the things that we take for granted.
Tutaangalia kwenye maandiko vitu ambavyo tunavichukulia tu ni vyepesi:
That the air that we breathe, the land that we walk on, the food that we eat.
hewa tunayopumua, ardhi tunayokanyaga, chakula tunachokula.
God did it.
Mungu ndio ametenda.
He made a way for us.
Yeye ndio ametutengenezea njia.
And a lot of times we take it for granted
Na mara nyingi tunachukulia kama ni rahisi tu, kama vile ni haki yetu, kwamba itakuwepo kesho pia.
that it's going to be there tomorrow. That we did it with our hands today, and tomorrow we can do it tomorrow.
Yaani leo tumefanya kwa mikono yetu na kesho tunaweza kufanya tena.
But Jesus made it clear, without me, you can do nothing.
Yesu ameweka wazi kwamba bila yeye hatuwezi kufanya kitu chochote.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's turn our lesson to John 1:1.
Twende somo letu kitabu cha Yohana Mtakatifu 1.
And we're going to go to, I'm going to expound to you. We're going to read the word and then talk about Jesus even in the beginning,
Nitasoma neno na nazungumzia Bwana Yesu kuanzia mwanzo,
before all creation.
kabla ya uumbaji wowote ule.
And then we're going to go over to Genesis.
Alafu ndipo tutaenda Mwanzo.
And there's certain things that we're going to bring out in the scriptures that we take for granted from day to day that God is steady doing for us.
Tutaona mambo ambayo hata leo tunachukulia tu kwa urahisi, lakini Bwana ametutendea hata leo.
So I'm going to begin reading. It says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Read that, please.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
The same was in the beginning with God. All things were made by him, and without him was not anything made that was made.
Haleluya. Mstari wa pili, na huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Amen. In the beginning was the Word, and the Word was God, and hallelujah.
Amen.
And he is the Word. He is the Holy Ghost. He is the Word.
Yeye ni neno, yeye ni Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Amen.
Amen.
And the Word became flesh and walked among men.
Neno hilo likachukua mwili, likaishi katikati ya wanadamu.
In the beginning, before all creation, Jesus was there.
Mwanzoni kabla ya uumbaji, Yesu alikuweko pale.
All things was made by him, and without him was nothing made.
Vyote viliumbwa na yeye, na bila yeye hakuna kilichoumbwa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 4, it says, in him was life, and the life was the light of men.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Jesus made it clear that when Thomas said, Lord, how will we know the way?
Unaona, mtumishi wa Mungu aliuliza, je, Bwana Yesu, tutajuaje njia?
Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No man goeth to the Father but by me.
Yesu akasema yeye ndiyo njia, hakuna anaenda kwa Baba isipokuwa kupitia yeye.
I am the way, the truth, and the life.
Yeye ndiyo njia, kweli na uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
And in him was life, and the life was the light of men. Amen.
Yaani ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
And that life, when he created Adam, he breathed into it and he became a living soul.
Ndicho maana alipomuumba mwanadamu alimpa pumzi, akawa nafsi iliyokuwa hai.
John 1:5, it said, and the light shineth in darkness, and the darkness comprehended not. There was a man sent, hallelujah, from God, whose name was John. Read those two, please.
Nayo
Verse 5 and 6.
5 and 6, 5 na 6. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Verse 7. The same came for a witness, to bear witness of the light, that all men through him might believe.
Forgive me, I skipped 5. Naomba nisome 5. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
So in verse 6, a man sent from God whose name was John, John the Baptist.
Hapo mstari wa 6 wanazungumzia Yohana Mbatizaji.
Verse 7, he came as a witness to bear witness of the light. That light is Jesus.
Alikuja kushuhudia mwangaza, na huo mwangaza ni wa Yesu,
That all men through him, through Jesus, might believe.
ili watu wote kupitia Yesu waamini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Verse 8, he was that light, but was sent to bear witness. He was not that light, John the Baptist. He was not that light, but was sent to bear witness of that light.
Yohana Mbatizaji hakuwa ile nuru yenyewe, bali alitumwa kushuhudia ile nuru ambayo ni Yesu.
Read that. John the Baptist said in the scriptures
Kwenye maandiko Yohana Mbatizaji anasema
that God has sent him to bear witness that he whom we see the hallelujah, the Spirit of God descend upon, this is him.
alishashuhudiwa na Mungu kwamba yule atakayemuona Roho wa Mungu anakaa juu yake, huyo ndiye.
Amen. He behold the Lamb of God to take away the sins of the world. This is him.
Unaona akisema, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu, ndiye huyo
Amen. Whose shoelaces, whose shoestrings I am unable to unloosen.
ambaye akasema hastahili hata kufungua mishipi ya miguu ya kamba viatu vyake, hastahili hata kufungua viatu vyake.
I'm not worthy to unloosen. Amen. He said, I come to bear witness of that life and that light.
Amen.
And this is him.
Alikuja kushuhudia Kuhusu nuru ambaye ni yeye.
That's why when he seen Jesus coming, he said, "Behold, the Lamb of God that take away the sins of the world."
Ndicho maana alipomwona Yesu anakuja akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia.
Verse 9, that was the true light which lighteth every man that cometh into the world. 10, he was in the world, and the world was made by him, and the world knew him not. Read those two, please.
Namba 9 na 10. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
He came unto his own, and his own received him not. Read that, please.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
He came into the world, and the world knew him not. Why? Because he, as you read in Hebrews, he made himself a little lower than the angels.
Unaona, kusoma kwa Waebrania, aliumbwa chini kidogo ya malaika.
He made himself poor that we will become rich.
Alijifanya yeye kuwa maskini ili tukapate utajiri.
Amen. He come to serve, hallelujah, his people.
Alikuja kutumikia watu wake
He come to that they might, hallelujah, come to the knowledge of the truth that they might be saved.
ili waweze kuokolewa, wapate ile kweli ya Injili na waweze kuokolewa.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And his own knew him not. They didn't receive him. The Pharisees and Sadducees, they didn't know him. They didn't receive him.
Yaani Wafarisayo hawakumpokea,
Amen. So, but as many as receive him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Amen.
bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Amen. But as many as received Jesus, he gave them power to be the children of God.
Umeona, yaani aliwapa wanadamu waliomwamini uwezo wa kuitwa wana wa Mungu.
We being believers in Christ, God has given us the Holy Ghost. Hallelujah. And when he gave us the Holy Ghost, he gave us power.
Unaona, sisi tunaomwamini Kristo, Bwana anatupa Roho Mtakatifu, na kupitia Roho Mtakatifu anatupa mamlaka, nguvu na mamlaka.
Acts 1:8.
Matendo ya Mitume 1:8, Yesu alisema,
Jesus said, after that the Holy Ghost has come upon you, you shall receive power.
baada ya hapo huyo Roho Mtakatifu atakapoajilia mtapokea nguvu, uweza,
Even to those that believe on his name.
hasa kwa wale wanaoamini neno lake.
Amen.
Amen.
They that call upon the name of the Lord shall be saved.
Jina lake. Wale walitiao jina la Bwana wataokolewa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 13, which were born not of flesh, nor of the will of correction, which were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Read that, please.
Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Amen. Born not of blood, not of the flesh, because ain't no good thing in the flesh,
Tunajua hakuna chema katika mwili huu,
nor of the will of man. Ain't no man gave me the Holy Ghost,
wala si kwa mapenzi ya mtu, kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza akampa mtu Roho Mtakatifu isipokuwa Mungu peke yake, bali itoke kwa Mungu, Roho wa Mungu.
but God, but of God, the Spirit of God. Jesus said, not by my power, not by my might, but of my spirit, saith the Lord.
Ndicho maana Yesu alisema sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali kwa Roho Mtakatifu.
Amen. God did it.
Mungu ndio alitenda.
Verse 14, and the Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld his glory. Hallelujah. The glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. That's Jesus.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Hallelujah. John 21 and 25. John Chapter 21 and verse 25, it says, and there are also many other things which Jesus did, that which, if they should be written every one, I suppose that even the world itself could not contain the books that should be written.
Yohana 21:25.
Amen.
Amen.
Read that, please.
Yohana Mtakatifu 21:25 inasema, kuna na mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Samahani.
Jesus has done so many miracles and done so many great things for his people
Bwana Yesu amefanya mambo mengi sana kwa wanadamu na kwa watu wake,
that if everyone was written down and put in books,
ambavyo tukisema kila kimoja alichokifanya kiandikwe katika vitabu,
that this planet Earth could not hold the miracles, the things that God has done for us.
hii sayari ya dunia haitaweza kuvibeba vitabu vyote vikatosha.
Oh, hallelujah. Thank you, Jesus.
Ni vingi mno vitakuwa. Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So many things that God has done for us that we take for granted.
Mambo mengi sana Bwana amefanya, tunachukulia tu kwa wepesi, kama vile ni haki cha kawaida au ni haki yetu.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Some of you are farmers.
Wengine wakuta ni wakulima,
Some of you have gardens of flowers.
wengine mna bustani za maua.
But did you actually take the time to look at the beauty of those flowers?
Je, ulikaa ukatafakari uzuri na wema na ajabu ya hayo maua yanayoota?
Amen. Or appreciate how you cultivated, how you planted, and how it grew, and that you were and how you're able to showcase it around your home, or to be able to take it and put it in a planter inside your home.
Kushangaa jinsi ambavyo unaweza ukaotesha, ukayaweka kwenye makontainer, ukayapanga vizuri yakapendeza.
Or it's just something out of formality that you just give for a birthday, or you just give for a funeral, or you just go to the store and put in a vase and put it on the table and just for decoration.
Au unaona ni kitu tu ambacho unafanya tu mapambo, unatoa kwa ajili ya kumpa mtu zawadi, au wakati wa mazishi tunatumia maua na vitu kama hivyo.
You should be able to admire the beauty of it.
Inabidi uchukue muda na kutafakari na kufurahia uzuri wake.
The beauty of a virtuous woman, your wife. You should be able to take the time to admire how she carry herself and how she honor you and how she bless your home and how she cook your food and how she love your children. Hallelujah. You should take the time to look, hallelujah, and say, God did it. I thank you, Jesus.
Inabidi uchukue muda utafakari kama una mke aliyeokoka, jinsi anavyokupenda na kuheshimu, anavyotunza nyumba yenu na anavyotunza watoto wenu.
Take the time to say, thank you, Jesus.
Kuchukua muda mshukuru, asante Yesu.
Amen.
Amen.
The little things are great in God's sight.
Vitu vidogo ni vikubwa katika macho ya Mungu.
And having food and raiment, the word of God say, let us be content.
Na neno la Mungu limesema tunapopata chakula na mavazi na mahitaji yetu turidhike, tumshukuru Mungu.
Let us be glad. People are ungodly, ungrateful, unthankful.
Watu wanakuwa hawana hofu ya Mungu, hawana shukurani.
You're breathing because, and you're living today because God did it. He woke you up this morning.
Uko hai leo kwa sababu Mungu amekuweka hai, amekuamsha asubuhi ya leo.
You have activities of your limbs right now.
Unaweza kutumia viungo vyako sasa hivi, ni Mungu ndio ametenda.
God did it. Can you see? You have sight?
Unaweza ukaona Mungu ametenda.
God did it. Amen.
Amen.
So many have not been as fortunate as you.
Wengi hawajapata neema kama wewe.
But nevertheless, God is able to give sight to the blind.
Hata hivyo Bwana ameweza kuwapa kuona kwa vipofu.
Through the name of Jesus, the lame can walk.
Wale walemavu wasioweza kutembea wanaweza kutembea.
The blind can see.
Vipofu wanaweza kuona.
Those that are dumb and deaf can, those that are that they cannot speak, that are dumb, God can give them speech.
Wale wasioweza kuongea wanaweza kuongea.
We see miracles and wonders every day
Tunaona miujiza kila siku
where people are healed in the name of Jesus.
ambapo watu wanaponywa kwa jina la Yesu.
And what's even greater, that sins are forgiven in the name of Jesus.
Zaidi ya yote, dhambi zinasamehewa kwa jina la Yesu.
Remission of sin, taking away of sin in the name of Jesus.
Ondoleo la dhambi katika jina la Yesu.
God did it.
Mungu ndio amefanya.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Hallelujah. The Lord is God.
Bwana ndiye Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
God did it.
Mungu ndio ametenda.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
In all things give thanks, for it's the will of God concerning us all.
Katika yote tushukuru, kwa maana ni mapenzi ya Bwana.
Hallelujah, Jesus.
Haleluya.
We're going to go to the book of Genesis. Hallelujah.
Tutaenda kitabu cha Mwanzo
Genesis 1:1.
1:1.
But I want to define what Genesis means.
Hebu nataka nielezee Mwanzo, Genesis maana yake nini?
The origin or coming into being of something.
Yaani ni chanzo au kitu kuweza kuwepo, kutokea.
We're talking about the creation of something, something coming into being.
Tunazungumzia uumbaji wa kitu kikaweza kuonekana.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. The synonyms of it is a source,
Inafanana na neno kwamba chanzo, mzizi,
a root, formation,
utengenezaji, utengenezwaji,
beginning, start, development.
mwanzo, kuanza, kuendelezwa,
Hallelujah. Coming into being, a birth, generation.
kuweza kuwako, kuzaliwa, kuchepuka.
Amen.
Amen.
Amen. That's what Genesis means.
Ndio maana ya hilo neno Mwanzo, Genesis.
Amen. God said it.
Bwana alisema, alitamka, alitenda
God did it. Hallelujah. And God said it was good.
na akasema ni chema.
I say that because when we read Genesis,
Naposema hivyo kwa sababu tukisoma Mwanzo, kitabu cha Mwanzo,
God said it. He spoke it.
Mungu alisema, alitamka,
Then God did it
alafu akatenda.
when he created, what he created.
Alipoumba kile alichoumba,
And then after God created, God said that it was good.
baada ya kuumba alisema ni chema.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Well, everything that God made, hallelujah, is good.
Kila kitu Bwana alichotengeneza ni chema.
It initially starts good.
Mwanzoni kilianza kama kitu chema.
When things become defiled, things get messed up. When they don't become good is when the enemy, hallelujah, come to corrupt. The enemy come to destroy and to steal. The enemy persuade, hallelujah, his people to turn against God.
Mambo yanaharibika pale ambapo adui akifanikiwa kuja kuwashawishi watu wa Mungu kinyume cha Mungu, wamkiuke Mungu.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord. But God said it, God did it, and after he did it, he said it was good.
Asante Yesu. Bwana alitamka, akatenda, alafu akasema ni chema.
Let's go to Genesis 1:1, and I'm going to read.
Twende Mwanzo 1:1.
It said, in the beginning, God created the heaven and the earth, and the earth was made void, formed and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. I want you to read 1 through 2.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Hiyo ni 1 na 2.
And God said, let there be light. And there was light. Read that, please.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
And God saw the light, that it was good. And God divided the light from darkness.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
And God called the light day, and the darkness he called night.
Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
And the evening and the morning were the first day.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
So let's review. God, hallelujah. He said, God said, he spoke, he said, let there be light.
Mungu alitoa tamko akasema na iwe nuru, na ikawa nuru, ikatokea.
And there was light. Amen. And God saw that the light was good.
Na Mungu akaona nuru ile ni njema,
Amen. And he divided the light from darkness.
akagawanya mwangaza Tofauti na giza, nuru na giza.
From day to day, we experience day and we experience night.
Siku hadi siku tunaona giza, tunaona mwangaza siku ikianza.
We experience daylight and we experience the darkness of night because God said it. God did it.
Tunaona usiku na mchana kwa sababu Mungu alitamka na alitenda.
Amen.
Amen.
And he said it was good.
Na akasema ni chema.
Amen. In the creation of this world.
Amen. Katika uumbaji wa dunia hii.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. Well, in the beginning, this world was without form.
Mwanzoni ulimwengu huu ulikuwa hauna mfumo wowote.
Amen. It was void. Hallelujah.
Ilikuwa utupu, hauna chochote.
The Bible said it did not have a form.
Biblia inasema ilikuwa haina mfumo wowote.
And it was void. It was clouded. It was there, but then it had no roundness.
Yaani ilikuwa haina shape yoyote, ilikuwa haiko chochote vizuri.
Something that has a form has a body.
Kitu ambacho kina mfumo kina mwili.
It had no body.
Ilikuwa hauna mwili unaweza kuona.
When you have clay in your hand, you have to mold it to make it, give it a body.
Ukiwa na udongo wa kumfinyanga mikononi mwako, unabidi utengeneze uwe na shape fulani.
God made the heavens and the earth.
Bwana aliumba mbingu na dunia,
God molded, hallelujah, man and everything in creation.
akatengeneza mwanadamu na kila kilichopo kwenye uhai.
For the Lord is the potter and we are the clay.
Kwa maana yeye Bwana ni mtengeneza udongo wa mfinyanzi, ni mfinyanzi, sisi ni udongo.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Hallelujah. And hallelujah, verse 4, it says, and God saw the light that it was good, and God divided the light from darkness. And God called the light day, and the darkness he called night. And the evening, hallelujah, and the morning were the first day. That was the first day of creation.
Hiyo ni siku ya kwanza ya uumbaji.
Hallelujah. Genesis 1:6. And God said, let there be a firmament in the midst of the waters, and let it divide the waters from the waters. Read that one, please.
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji.
And God made the firmament and divided the waters which were under the firmament from the waters which were above the firmament, and it was so. And God called the firmament heaven. And the evening and the morning were the second day. Amen. Read that.
Amen. Mungu akasema, haleluya. Mungu, samahani, mstari wa 7, akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo.
Verse 9, it says, and God said it. Here it is, God said. Before he did it, he said it. He spoke it in existence. Say that, please.
Mstari wa 9 tunaona Bwana akasema, kabla hajaumba chochote alitamka.
Amen. Hallelujah. And God said, let the waters under the heaven gather together unto a place, and let the dry land appear. And it was so. Amen. Read that.
Amen. Nitasoma mstari wa 8 na 9. Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mstari wa 9, Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo.
Verse 10, and God called the dry land earth, and the gathering together of the waters called he seas, and God saw that it was good. Read that, please.
Mstari wa 10, Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
So the water, hallelujah, the firmament that was above, God divided it and called one part heaven and the other part sea.
Tunaona Mungu akagawanya, akaita kilicho juu ya ardhi anga, na kwenye maji akaita bahari.
And in the process, he created also dry land.
Na katika wakati huo akatengeneza ardhi.
Hallelujah. God did it.
Bwana alitenda yote hayo.
Amen.
Amen.
And the dry land God called earth.
Na sehemu iliyo kavu Bwana kaita nchi.
Amen.
Amen.
He created the heavens. He created the earth.
Alitengeneza mbingu na nchi.
The name earth did not come from man.
Neno nchi halikutoka kwa mwanadamu, lilitoka kwa Mungu.
It came from God. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. Heaven, the name heaven did not come from man.
Asante Yesu.
It came from God.
Neno mbingu alikutoka kwa mwanadamu, lilitoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu aliumba yote.
Because God created both. Amen. God did it.
Bwana alitenda.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse, and he saw that it was good.
Akaona kuwa ni njema.
He said it.
Alitamka, akatenda na akasema ni njema.
He did it. And he said it was good. Amen.
Amen.
Things that we take for granted, even the sea. We gravitate on holidays and vacations and so forth to the water, to the sea, to the pool. Amen. But the water, hallelujah, to appreciate the waters the way it should be, giving God glory for it.
Tunaenda kupumzika kwenye fukweni, kwenye maji, bahari na vitu kama hivyo, lakini inabidi tumpe Bwana utukufu,
Because the water also represents life.
kwa maana maji pia inawakilisha uhai.
Without maji, we die.
Bila maji tutakufa.
Amen. We were born, hallelujah, in the womb. We in a sack of water.
Tunapozaliwa, kabla ya kuzaliwa, tunaishi kwenye maji tumboni mwa mama.
Most babies, you could, when they come out the womb, they're adapted. You could put them in a pool and they can swim. Why? Because they already adapt to water in the womb.
Watoto wengi wadogo ukiwaweka kwenye maji wanajua kuogelea kwa sababu waliishi ndani ya maji wakiwa tumboni mwa mama.
Amen. He that believes on me, out of him will flow living water.
Amen. Ndio Bwana amesema yule anayemwamini yeye Yesu kutoka ndani yake atatengeneza chemchemi za uzima.
Hallelujah. Jesus said. Hallelujah.
Haleluya.
Verse 11, it said, and God said, let the earth bring forth grass, and the herb yield seed, and the fruit trees yield fruit after his kind, whose seed is in itself upon the earth. And it was so. Read that, please.
Mstari wa 11, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo.
So the grass, hallelujah, the herbs of the field, hallelujah, yielding the seed, God created seed, hallelujah, hallelujah, that we can, that it would multiply, that, hallelujah, the fruit trees, and that they were more, that they will grow and yield more fruit trees, and fruit trees after his own kind, hallelujah, and upon the earth. And he saw that it was good. Amen.
Amen. Tunaona yani Mungu aliumba matunda na miti inayotoa matunda na akaona na mbegu na akaona ni vyema.
God spoke it, hallelujah. God did it, and it was so.
Bwana alitamka, akatenda na ikawa hivyo.
Praise the Lord. Hallelujah. This concludes part one of our lesson.
Haleluya. Hapa tunamalizia sehemu ya kwanza ya somo letu.
God did it.
Bwana alitenda.
Hallelujah.
Bwana alifanya.
Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.